Lounge.
Pakae tupige story na chama wetu.
Si ndio?
Ila kuna watu wameumia.
Kwa nini?
Ah, we sasa chama sikaondoka.
Kwamba ni mtu wao.
Kuna ile moja Leonardo amekwambia kwamba chama alihama chama, alafu Jumatatu chama chenyewe kimehama. Kwa hiyo ni mvurugano, yani mambo. So tuingie kwenye Premium Lounge, tukae, tuchape mastori yetu, segment zichapwe, tujue vitu vingi kuhusu
Yes sir. Vinavyoendelea. Mara nyingi unajua yeah, one thing kuhusu CRDB Bank.
CRDB Bank. Yes.
Watu wengi wamekuwa wakipata pesa kwenye Cheza Pesa and they need to save. Sasa hiyo pesa unaopata kwenye Cheza Pesa usiitumie tu.
Unaiweka wapi?
Mtu amepata milioni 50 last Sunday. Amepata milioni 50.
Allah.
Si ndio ilikuwa final ya mwezi wa 6.
Alafu nimeona kuna crown imekuja.
So unaona sasa mambo yanapokuja.
Nimeona kuna crown imekuja bana.
Tumepumzika tu na milioni 50 kuna crown.
Milioni 50 pap imetoka, sasa hivi inakuja crown.
Hapa madam amenishtua. Kumbe madam anajua kuendesha bana.
Madam Ana ndio alikuwa anaendesha.
Hujaona?
Ah. Nimepitwa na hiyo sasa. Twende ndani.
Yes, twende ndani tukaangalie
Kwenye nini mandhari?
game changer, eh?
Ni mandhari au tukaangalia nini?
Game changer Premium Lounge.
Let's go, we good to go, si ndio?
Yeah.
Yes, basi msikilizaji, sasa hivi hapa tunatoka reception, tunaingia sehemu kidogo yenye utulivu ambayo ni Premium Lounge, ambapo ndo kipindi chote cha Flyover kitafanyika.
Yeah. Kitarukia hapa
Vitu vyangu hivyo navisikiliza
ambacho tutakuwa nayo, ambao tutakuwa nao kama familia, tumeintroduce, tumeextend.
maswaiba wetu.
Ama swaiba tutakuwa nao kwenye Flyover ya Bongo FM kila siku inapokuwa ni Jumatatu mpaka Ijumaa, basi na wao watakuwa wamehusika kwa asilimia zote.
Bwana, mwanzo mpaka mwisho tunakuwa nao, ili tuna swaiba.
Yeah.
Swaiba atakuwepo ndani ya Flyover.
Yeah, na swaiba.
Sasa mimi ngoja nikabidhi mic, stories zianzie hapa.
Yes. Yo.
Okay.
Okay.
Karibu.
Asante, nashukuru sana.
Madam, karibu.
Nashukuru sana.
You look beautiful. Kwa nini watu wa benki wote mnang'aa?
Thank you.
Mko na hela eh?
Ndio, tunatunzwa
Maana sio wasichana sio wanaume. Wote mnang'aa. Mwaga mna, au ni EAC? Mnaishi na pesa. Automatically unakuwa unang'aa.
kabisa.
Okay, karibu sana. So tunatamani kufahamu ni madam nani?
Nashukuru. Okay. Sawa sawa. Kwa jina naitwa Gema Bureta.
Yes.
Katika maonyesho 48 ya kitaifa ya Sabasaba, nipo hapa kama msimamizi wa tawi la Sabasaba.
Saba saba, yeah. Okay. Okay.
Tawi letu linapatikana katika mtaa wa Maonyesho Avenue.
Okay.
Okay, na sipo peke yangu, nipo na timu ya watu nyuma yangu ambao tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana ili kuhakikisha tunatoa huduma bora na ya kipekee kwa wateja wetu.
Okay. Okay. Yes. Okay, nice.
Okay, kwa kusema hayo, nimeambatana na meneja mahusiano kitengo cha bima ambaye yuko hapa kuuza sera zetu za bima kwa wateja wetu.
Okay. Ndio. Okay.
Pia niko na meneja uhusiano kitengo cha mawakala ambaye tupo naye hapa sambamba kuhakikisha tunaongeza idadi ya mawakala, lakini pia tunawafanyia wepesi wafanyabiashara na Watanzania wote katika miamala yao.
Okay. Okay. Water, okay.
Kama kauli mbiu inavyosema ya 48 ya maonyesho ya Sabasaba kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji.
Safi sana. Ndio.
Hivyo tukiwa kama benki ya CRDB kwa namna moja au nyingine tunaenda sambamba na kauli mbiu hii, kwa sababu kwa namna moja ukiangalia bidhaa tunazozitoa kwa wateja wetu zinaendana sambamba na kauli mbiu hii, kwa sababu tumeweza kuwafikia wafanyabiashara wengi, na hivyo hivyo tumekuja pia na product nyingine mpya ambayo inafahamika kwa jina la biashara account.
Okay. Okay. Yes. Okay. Okay.
Zote hizo zinapatikana katika banda letu la CRDB Sabasaba. Sambamba na hilo pia tuko na magwiji wa digitali ambao wako hapa kuhakikisha tunawafanyia wepesi wateja katika kufanya miamala yao.
Okay. Yes. Sawa sawa.
Sasa hivi kuna huduma kiganjani ambazo mteja kupitia simu yake ya mkononi anaweza kufanya miamala hata akiwa nyumbani kwake.
Yes. Okay.
Okay. Kwa hiyo tuko na magwiji wa sim banking ambao wanahakikisha wanaunga wateja kwa huduma ya sim banking, pia mobile application ambaye kupitia huduma hii mteja anaweza akafanya miamala tofauti tofauti ikiwemo kununua tiketi za ndege, kulipia bima, anaweza akajua kiasi ambacho anatakiwa kulipa na anaweza akafanya malipo.
Yes. Yeah. Sawa sawa. Okay. Okay.
Pia anaweza akafanya miamala kutoka benki ya CRDB kwenda benki nyingine ndani ya nchi. Sawa sawa.
Sawa sawa. So basically umegusia swala la Swaiba. Swaiba. It's simple, just simple. Okay. Na anyways, wacha tusikubrief, tusidig vyote tukamaliza. Sio tukauliza mengi tu. Kwa hiyo sio ukamuuliza huyo huku huku alafu ukaharibu.
Sawa.
Yeah, so lakini pia tuko naye manager Coastal Zone. Coastal Zone manager anaitwa Badri Idi.
Yes.
Nafikiri unaweza pia ukamkaribisha, ukampatia maiki, tupige naye story mbili tatu.
Stori mbili tatu. Jamani, habari za jioni.
Salama.
Karibuni kwetu.
Asante sana, shikamoo.
Swaiba tunasema unakaribia nyumbani, una marahaba. Tunaambiwa Bongo FM.
Bongo FM.
Bongo FM ya redio ya vijana. Na naona kweli nyinyi ni vijana watupu.
Yeah.
Karibuni bwana, karibuni sana, sisi tuko huku. Unajua benki pia ni ya vijana.
Yeah.
Ukiwa unaweza kuclassify age wise, inawezekana hata wale ambao wame cross border kwenda kwenye 50s, inawezekana wachache sana kati ya staff karibu 3,700 na kitu ambao wako ndani ya benki hii.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni benki pia ya vijana, na tunashiriki na nyinyi au tunafurahi sana kushiriki na nyinyi pale ambapo mnakuja kutembelea.
Yeah, sure. Yeah, okay.
Leo tuko Sabasaba bwana.
Ndio.
Sabasaba hii Swaiba ni kwamba ni tawi tumeliweka pia kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu.
Okay.
Unajua tutoe tule mwangaza wa wazi kabisa, hiki sio kibanda, ni tawi pase, liko full operation.
Sure. Tawi.
Vijana, watoto, wazee, wateja wetu wote wanakaribishwa, wanaweza wakaja wakapata huduma hapo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tunaunga mkono sera za nchi kwamba hapa ndio mahali sahihi pa kufanya biashara. Basi kwa nini benki ya kijani ya vijana isiwepo nayo hapa?
Ya vijana.
Kwa hiyo tupo na tupo kama ambavyo meneja wetu ametukaribisha hapa, na kiuhalisia tuseme kwamba tuwakaribishe Watanzania wote waje wapate huduma zetu. Tunatoa huduma mbalimbali kama mlivyoona, wateja wapo wanaingia, wanaendelea kupata huduma za kila aina, na mambo mazuri yako mengi.
Sure.
Unajua sasa hivi tumekaa pia benki ikakaa ikafikiri ili tuweze kukaa na vijana ambao wana take almost more than 50% ya population ya nchi hii.
Ya population kubwa ya.
Tunaona ni vitu gani wao wanapenda, vitu ambavyo vya kidijitali zaidi. Benki ndio inajitupa huko sasa.
Ya kisasa.
Kwenye mambo ya analog tumetoka big time. Yaani sasa hivi tu kwenye udijitali.
Tumetoka ya.
Kiuhalisia ukiangalia mpaka sasa hivi wateja wetu anaweza akaja hana hata karatasi ya kuandika mkononi. Mradi ana simu yake, anaelekezwa, anatoa code nani token, anaingia dirishani anachukua pesa zake kwa urahisi kabisa.
Sio yale mambo ya zamani,
Lakini ukienda mambo ya zamani kujaza jaza
Ya zamani.
karatasi
karatasi yashapitwa na wakati kabisa.
Foleni.
Lakini leo hata ukija kufungua account, yani hapa sasa hivi ukifungua account, ukifunguliwa tu tayari account ukapewa namba zake, unaprintiwa kadi pale instantly, yani pale pale instantly kabisa,
leo leo, sio yale subiri siku 7.
Subiri siku 7 tufanyaje?
inakuonyesha jina lako, jina lako, account number, na unaingia unaendelea kupata miamala yako kama kawaida.
Hapo kwenye kadi hapo, gharama ya kufungua kadi ikoje?
Unaona? Iko inakwenda pamoja na ile initial deposit ya kufungua account.
Ah, okay.
Na kwa vile kuna different, yani tuna aina nyingi za kufungua account, kwa hiyo pia na ile kadi inakuwa imparted mle ndani. Lakini unakuta hivi ni vitu ambavyo vinatupa mileage kubwa sisi kama benki ya kijani, benki inayomsikiliza mteja.
Sasa.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, yani mteja asiwe na ile akasema nakwenda Sabasaba nitawezaje kupata huduma. Lakini hata wakati tumefunga milango, kwa sababu tunaanza kuhudumia wateja wetu asubuhi saa 2:30 mpaka saa 12 jioni, bado tukifunga kuna ATM nje hapa inafanya
Yeah.
Endelea kufanya kazi.
kazi masaa 24 na unapata pesa mpya ile legal tender nzuri
Ile inaong'aa kabisa.
inang'ara kabisa, kabisa inaweza shikwa.
Harufu ya hela haijashikwa shikwa huko.
Kwa hiyo ukiwa nje pale unaipata. Lakini sitoshe tumeweka wigo mpana hata mawakala nje pale, mkienda wako kama 4 5 wanaendelea kutoa huduma.
Yeah.
Kwa mnaweza mkaona jinsi gani tunavyomsikiliza mteja.
Sure.
Yaani ni benki ambayo imefikia hatua kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kile Kitu chochote mteja anachotulilia, sisi tuna kitengo kabisa cha ubunifu ndani. Wanakaa wanatafakari zile customer complaint kwamba mteja kalilia hiki, sisi
Oh, wow.
Kasema anataka nini?
tufanyaje?
Hivi
Tunatoboa, tunatoka na kila anachokihitaji.
zile comments waga mnaziona wakicomment Instagram wapi?
Yaani zinakuja nyingi na tunazijibu na kuzifanyia kazi haraka. Kwa unakuta sana sana kuna kitengo maalum kabisa.
Huwa mnaziona?
Okay, wanadili nayo.
Okay.
Unajua hii benki imekuwa sasa imefikia hatua kwamba inaweza kutoa consultations, hata ukija utashauriwa.
Yeah.
Ukija na pesa zako hapo unataka kufanya chochote, wanakuambia hapana, usiende kwenye daladala kwanza. Kwa nini usiende ukalima kidogo?
Kuna hiki.
Kwa hiyo ushauri cha ushauri kipo.
Kumbe hicho kitengo pia kipo cha ushauri.
Tuna vitengo cha kilimo.
Kwamba hata labda mimi nimeanza kupata mshahara kiasi fulani, niweze kusave shilingi ngapi?
Tutakuja tukuconsult. Yes, utasave vipi?
Okay.
Utachukua akaunti ya aina gani? Haya yote benki inafanya. Jamaa, ni benki, ndio maana tunajiita sisi ni benki namba
Namba
Namba 1.
1.
Sio
1.
Alafu ndio uhalisia.
kuigiza, yani that's ndio ipo hivyo namba 1, yeah.
Hii ni benki namba 1 na kuna benki nyingine hatuzijui majina, sijui zinaitwaje. Ziko nyingine.
Na ndio maana unaweza kuamini kweli ni namba 1. Ukiangalia tu kutoka kwenye lango la kuingilia la Sabasaba, benki namba 1 tutakutana nayo.
Utaikuta hapo, ndio hapo
Ndio hiyo namba 1.
Iko hapa.
unaikuta hapa.
Mimi CRDB naweza nikawapongeza kitu kimoja, uwepo wa ATMs.
Asante sana. Yes.
Yaani ukitoka CRDB, ukimove around, yani hata ufiki mbali utakuta ATM ya CRDB hapa CRDB.
Kwanza sijatoa tena maono mengine ambayo wananchi wayajue. Wewe umelisema la ATM. Tuna ATM karibu 250, 650 samahani, Tanzania nzima. Lakini wigo unaendelea kuwa mpana kutegemea na kila mteja anapotulilia kwamba jamani, hapa kwa nini msiweke ATM? Tukija tukaona panafaa tunaweka.
ATM.
Kwa hiyo hizo 250 maana yake nasema ni zaidi ya hapa. Lakini hao mawakala ambao nimesema wako nje na hapa wanatuhudumia, tunao zaidi ya 20,000.
Benki chungu mzima.
Hebu imagine 20,000 na wote wako active, zaidi ya 20,000.
Na zote hizo ni ajira hizo.
Zote ni ajira zinaongezeka na watu wanaweza kupata mpungo wao kwa urahisi.
Na
Lakini hatuishie hapo, matawi sasa. Matawi tuna zaidi ya 260 na bado tunaendelea kuongeza. Lakini benki ikaona isiwe ya Tanzania tu peke yake, tumevuka mipaka bwana.
Yeah.
Sasa hivi tuko Burundi. Tunaendelea tu kuchanja mbuga.
Mmeamua msogee mbali zaidi.
Tuko Kongo, tunatazama kutafuta nyingine ili tuweze kukava vizuri East Africa.
yaani hamjaogopa Kongo kuna vita, mmeenda.
Tumeenda kule kuna dhahabu ndugu yangu. Pesa ziko nje nje, labda tuzitafute.
Lazima watu waweke pesa.
Kuna
Kwa hiyo kiuhalisia ukiangalia network, ukiangalia mawakala, ukiangalia ATM, yani tuko tunaendelea kuchanja mbuga. Kwa hiyo
Kuna ile account ambayo ni joint account. Zipo labda mtu anaweza kuwa hapo wawili kikundi wameamua kutengeneza joint account.
naam. Sahihi.
Hivi kwa mfano imetokea kesi labda ni mtu na mpenzi wake wameamua kufungua joint account, wameamua kufungua joint account, wakaendelea wameweka, wamedeposit, kila mtu amedeposit, alafu katikati wameachana.
Sahihi.
Alafu sasa wanaitaka hiyo hela, hao watu mnawasaidiaje? Maana si haiwezekani hela ikatoka bila mmoja kuidhinisha.
Iko wazi. Ukiwa unafungua akaunti yoyote ndani ya CRDB, kuna ile page ya mwisho ile. Au hata kwenye mtandao ukiangalia page ya mwisho inatupa hizi zile terms and conditions kwamba tunafungua hii account, utaratibu wa kuiendesha utakuwaje. Pale ambapo ni joint lesson watu wawili kama walivyosema hapo, ikitokea sasa hapo katikati mambo yamekuwa ndivyo sivyo, sisi tukipata taarifa kwanza tunaistopisha isi operate kwa maana ya kutoa, alafu tunawataka wao waje kutoa tamko la pamoja kwamba bwana, kuanzia leo basi tunagawana, watoe sasa pesa zao kwa pamoja waende na shughuli zao.
Mmoja hataki kanuna.
Au kama mmoja hataki amenuna, tutataka sasa waende kwenye vyombo vya sheria ili watuletee ile consent yao ya mwisho na sisi tuweze kuoperate. Lakini wakati pesa zao ziko safe tumeziweka vizuri.
Salama.
Lakini kuna vitengo ndani bwana, vitengo ndani vingi. Tuna vitengo kama vya huduma za insurance au bima, ambapo yani huwezi ukaamini leo kaka tukikopesha gari hivi umeshafungua account?
Mimi.
Dada yangu hapo sawa.
Yes, tunayo.
Kumbe nyinyi ni maswahiba wa kweli kweli.
Sisi ni maswaiba.
Hii itabidi nije tena tuchombeze na wengine ambao hawajafungua account.
Mimi nitamshangaa kijana kama kuna kijana mpaka sasa hivi
Sasa
Hawana account.
leo Bongo FM, leo Bongo FM anakupa mshahara
akaunti ya CRDB.
Kadi ile pale, kadi yangu ile.
wako. Safi kabisa.
Hiyo ya kwako.
Safi kabisa. Nimeiona bomba kabisa. Sasa itokee tunakupa mikopo kwa sababu kuna mikopo ya aina nyingi.
Safi kabisa. Nyingine hiyo.
Kuna mikopo ya binafsi, kuna mikopo ya biashara, kuna mikopo ya kutokana na mshahara wako, alafu kaka umenunua gari.
Yeah. Ndio.
Hatuhitaji uende tena nje eti ukaiwekee bima. Bima itakuwa ni hapa hapa. Kila mtu anaonyesha kadi yake. Hiyo big up. Tena leo sijui tutakunywa chai wote wapi sasa hivi. Maana umenipa furaha sana leo.
Woyo!
Umeona?
Tukanywe chai.
Sasa ukishapata chai ya jioni unachangamka zaidi. Lakini ile gari sasa, tukirudi kwenye mada vizuri, huwezi tena tukuruhusu wewe uende tena nje eti ukakate bima yake.
Umekuwa vizuri zaidi. Okay.
Hapana. Ndani kuna kitengo mahususi cha bima. Kwa kila kitu yani kila kitu tunamalizia humo.
Kweli. Kwa mimi nikipata pesa nikanunua gari, kila kitu vinashughulikiwa hapa.
Hapa hapa insurance unafanyia hapa. Tena kuna dadangu mmoja na aje aeleze kidogo biashara ya bima, angalau muipate, angalau uweze kueleza Watanzania.
Atuambie. Tuambie tuweze kusikia. Justina, wao vipi?
Somo wangu Justin.
Wewe Justina. Kwa hiyo unamtaka Justina?
Kuna namna tutaongea.
Ah, Niki.
Sema hivyo na maana mimi kuna bado mmoja wangu.
Bado yuko hapa ndo engineer wetu.
Yupo kule ndio
Okay, asante, asante sana.
Karibu, karibu.
Naitwa Justina Byarugaba, ni meneja wa nyumbani kabisa.
Okay. Nyumbani wapi? Bukoba. Mbona mnaitikiana tu wa nyumbani hatujui?
Huko huko kwa kina Badru kule.
Kwa kina Badru, okay.
Ni meneja mahusiano kitengo cha bima. So kitengo cha bima.
Mahusiano. Mahusiano kitengo cha bima, not mahusiano hayo.
Yeah.
Mahusiano ya kibiashara.
Ya kibiashara, kitengo cha bima.
Niki, mpaka huku.
So CRDB kwenye kukuza wigo wake imefungua kampuni tanzu inaitwa CRDB Insurance Company. Kwa anavyosema hapa boss kwamba tumeenda nje ya Tanzania tukafungua Burundi na Congo, vile vile tumefungua kampuni tanzu inaitwa CRDB Insurance Company. Yes. Nyuma tulikuwa tunafanya kama broker au bank assurance, lakini sasa hivi sisi wenyewe kama sisi tuna kampuni yetu ambayo ndio inaitwa CRDB Insurance Company. Yes, tunakata bima zote zote ambazo wana magari, pikipiki, nyumba, simu yako, kila kitu. Ipo bima ya simu. Yeah.
Hiyo sasa mtuelekeze. Hiyo ndo tuisikie.
Yeah.
Kweli, cheni.
Yeah. Yeah.
Kuna bima.
Ipo bima.
Kuna bima yake.
Unakata. Yes.
Hii ya simu hii.
Yeah. Ya simu ipo.
Ya simu ndio ya msingi sana hii.
Ya simu unaweza kuweka simu pamoja na vitu vyako vingine vya thamani. Tunaweka all risk. Una simu, una laptop, una vifaa vya ndani, say television ile, friji, una microwave, vile vifaa hatarishi ambavyo viko rare tu. Yes, hata kidapete, hereni, cheni, vile ambavyo tunaita all risk, vidogo vidogo vyenye hatari.
Yeah.
Yes, tunavikatia. Navyo viko unaweza ukaviinsure. So hata simu yako ikidondoka chini ikapasuka kioo, sisi tunakuomba tu, yes, tunakuomba tuletea tu perform.
Tunakuja kwenu. Hii itabidi niifanye leo leo hiyo. Yaani simu yangu ikipasuka,
Yes.
yaani hii inabidi nikatia bima. Ni simu yangu ikiibiwa najua nina pa kuipata.
Unajua una bima, yes. So tunakurequest tu, tunakupa claim form, tunakurequest pro forma invoice, unatuletea, tunaleta assessor atakagua, itaenda simu yako kwa fundi, itatengenezwa.
Okay.
Imeibiwa, utatuletea pro forma invoice, tutaangalia market value at that time, then utakuwa credited kwenye akaunti yako. Yeah. Yeah.
Nice. Kumbe it depends na market value.
Yes, kwa sababu unaweza ukanunua leo iPhone 15 ukawa nao for 3 years, lakini bei ulionunulia sasa hivi after 3 years itakuwa imeshuka.
Yeah, sure. Yeah. Sasa hivi na later unaifanani.
So anaangalia market value. Kwa hata wakati kwa mfano umekatia ile, kwa mfano ndio imetoka this year, mwakani watakwambia utupe wakati una renew.
Yeah, sure.
Say mwaka huu umepita hujafanywa tukio lolote. Mwakani wakati una renew watakwambia tupe market price sokoni ni shilingi ngapi, ndio tutakata kwa bei hiyo.
Kwamba bei imebadilika. Sawa sawa. Hii ni Flyover Bongo FM, tuko live kutokea CRDB Bank kutokea hapa Sabasaba. As we told you kwamba leo kutakuwa na game changer ndani ya Flyover Bongo FM na tuko nayo timu ya CRDB Bank ikituambia mambo mazuri. One thing ni swala la insurance ya simu. I know watu wengi mna haja ya kuweka insurance ya simu ili simu zenu ziendelee kuwa salama. Nikiza JR Irene Faustin tuko hapa.
Kwenye insurance ya simu hapo ni muhimu sana kwa sababu
Hii insurance ya simu kila mtu ataitaka hii.
unakuta mtu Kwamba toa password. Sitoi password. Kachukua kaipasua hapa. Naambia sawa, we pasua. Mimi nitaenda benki. Hivi Justina, hamjafikiria kuja na insurance ya mahusiano?
Karibu.
Kwa mfano mtu ana mpenzi wake, ghafla tu unashangaa umeachwa bila sababu, mkamtafutia mpenzi mwingine mkampa. Hamjafikiria kitu kama hicho?
Sasa kwenye bima kuna kitu kinaitwa insurable interest, yani interest, yani kile kitu unachokikatia bima uwe una mahusiano unacho, yani
Insurable interest. Na huyu si mimi nina mahusiano naye tayari.
wewe huwezi kukatia simu ya huyu. Sasa sisi tunajithaminisha vipi kwamba una mahusiano na huyu?
Wazazi.
Hiyo ni ngumu sana. Hiyo ni ngumu sana. Tunajua kwenye mahusiano mpaka imetokea umevunja simu wakati mnagombana, manake kuna
Kuna kitu kingine.
insurable interest nyingine itakuwa imeingia. Umeona? Kwa hiyo hapo kwa kweli ni ngumu.
Ni ngumu. Hapo sasa nimekuelewa.
Yeah, ni ngumu kujua insurable interest. Kwa sababu kwa mfano kwenye gari tunajua insurable interest kupitia kadi ya gari. Yes, kwa hata kama gari imepata total loss, imeharibika kabisa, malipo yatalipwa kutokana na ile kadi ya gari inavyosoma. Umeelewa? So hata kwenye simu hatuna ile insurable interest ya wewe umesemaje, lakini tunaangalia ile kata ni nani.
Okay.
Wewe unaweza ukachukua simu yako akaeka huyu kwenye cover yake, lakini atakayelipwa atalipwa huyu kwa sababu hiyo simu inajulikana ni ya kwake. Yeah.
Yeah, so tunarudi tuna have short break, eh? Tunaenda kwa dakika kadhaa alafu tutarudi tena hapa na CRDB Bank live kutokea Sabasaba. Lakini mind you, Bongo FM tuko hapa na tuko in charge all over kwa ajili ya matangazo na watu wote ambao tunaweza kucommunicate nao tukiwa hapa Sabasaba. So short break alafu tutarudi. I think DJ Kobo anatupata vizuri kabisa. Nimeona tu hivi vichwa sinavijua, kodi nazijua.
Mwenyewe patia.
Sijapatia?
Ningeshangaa sana. Elimu anapatiaje?
Nimesikitika. Nimehisi ni baba zangu wale. Kidogo hebu tumsikilize mwenyewe.
Fikiria. Ajitambulishe mwenyewe kwenye utambulisho.
Ndio tutajua ni wetu.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Alex Tajiri na ni meneja wa
Alex Tajiri.
Naam.
Yaani Tajiri ni jina wazazi walikupa
Hii Tajiri ndo kabisa jina lako.
Ni jina langu kamili.
au umejipa tu kwenye ujana?
Hapana, hapana, ni jina langu kamili kwenye vyeti na kila kitu.
Alex Tajiri.
Naam.
Ngoja kabla hajaendelea, bana maneno yanaumba bana.
Yanaumba.
Wazazi wake waliona mbali kusema kijana tumuite Tajiri, na kweli amekuwa tajiri, anafanya kazi kwenye benki ya kitajiri.
Sinaona Alex Tajiri.
Da. Nafurahi. Yaani jina linaendana na
Inaendana na mandhari au maeneo ambayo yupo.
unamuita shida, matatizo.
Shida hapo anafanya kazi benki. Wewe umedisqualify.
Naam, karibu.
Automatically.
Naam, ni meneja wa biashara ya mawakala na malipo pia, kwa maana ya merchant business.
Ndio. Okay.
Sasa hivi imekuwa maarufu sana huko mtaani, nasikia kuchanja, kuchanja kwamba unakwenda sehemu unafanya manunuzi, unapata huduma, lakini huna haja tena kutembea na hela. Unakuwa na kadi yako ya CRDB au kama unatumia sim banking, ina maana kwamba baada ya kufanya manunuzi unaweza tu ukatumia sim banking ukalipa,
Yes. Yes. Ni unachanja chop.
au ukatumia kadi yako ukachanja. Yeah. Kwa hiyo nipo kwenye maonyesho haya, tupo kwenye maonyesho haya kama CRDB.
Aha. Ndio.
Kama tunavyosema kauli mbiu yetu kwamba swaiba, unajua uswaiba maana yake ni nini? Uswaiba ni sio tu ile kwamba jina.
Ndio.
Uswaiba kwanza ni ule ukaribu.
Kabisa.
Yaani ukishasikia mtu ni swaiba wangu ndio tunazungumzia ukaribu.
Ukaribu, mko karibu.
Unapopatwa na lolote lile, kwamba kuna lolote lile, yani ndani ya sekunde umetokea.
Yaani ni karibu zaidi, yani swaiba. Umetokea kumsaidia swaiba wako.
Na hiyo tunaiuisha katika maonyesho haya kwa maana ya kwamba kuna wateja humu ndani ambao ni wafanyabiashara wamekuja kufanya kuja kuangalia maonyesho. Wanapotaka huduma ya kifedha, tuwatengenezee mazingira basi wasio wanakwama. Tuna tawi humu ndani, lakini tuna mawakala zaidi ya 40 hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba humu ndani.
Kabisa. Ndio. Hapa ndani. Mmejipanga? Mbona ni wengi sana jamani?
Lengo ni nini? Lengo ni nini? Katika kona yoyote ambapo upo, biashara yako ilipo, unataka kuweka hela, unataka kutoa hela, unataka kufanya chochote, hakuna kuanza kutafuta tena utembea hatua 10 kwa sababu uko busy na wewe na biashara yako ile, au unataka kufanya sehemu za kuona mbalimbali, usipate huo mkwamo.
Hamna kuhangaika. Kabisa.
Kwa hiyo na hao mawakala wapo kwa ajili ya kufanya hiyo huduma, kuweka hela, kutoa hela, kukuwezesha kufanya malipo, lakini kuna ambao wapo kwa ajili ya kukufungulia akaunti.
Na wow, wow.
Uko kwenye biashara yako unauza na nini, lakini huna muda labda wa kusema utachukua muda uje hapo kwenye tawi kufungua akaunti.
Anakuja wakala pale kwenye eneo lako ulipo kukufungulia akaunti kwa mteja wa kawaida, mteja ambaye ni mfanyabiashara.
Anakufuata. Wow.
Lakini hapo hapo mtu huyu anayekufungulia akaunti anaweza kukuwezesha kama wewe ni mfanyabiashara humu ndani, kukutengenezea ile mfumo wa wewe kurahisishiwa malipo. Kwa maana ipi? Inawezekana unauza pale lakini unategemea tu kupokea cash.
Ndio.
Na ningewashauri sana kwa kipindi hichi cha msimu wa Sabasaba, watu wengi sana tuweze kutumia hii huduma ya lipa namba ama ile mashine ya kuchanja.
Ndio. Aha.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Huna haja kutembea na cash.
Sasa hivi yes.
Yaani si unauza humu ndani, labda kwa siku unafunga mauzo ya milioni 20, 30, 40, 50.
Ndio.
Huna haja kubeba na lile begi la hela sasa unapotoka humu ndani, au ile stress ya kwanza kumanage zile hela pale ambapo ulipo kwenye ile biashara yako.
Uhitaji haya mambo.
Kwa hiyo unakuwa tuna namba ya kulipa pale, au kuna ile mashine ya post ya kuchanja, hela zinakusanyika mule ndani. Kwa hiyo inakupa urahisi wewe sasa kupata ile stress ya kwanza, palikuwa na shilingi 10,000 ambayo nasiioni, niliuza 500,000, sasa hivi naona na kuna
Aha. Wanasemaga ile nini? Wanasemaga nini ile Irene? Ile mtu akija akakupa hela kwamba naomba change bana.
ina lugha tofauti tofauti kwenye maeneo tofauti. Kuna chuma ulete, kuna sehemu
Ilikuwa imenitoka chuma ulete.
wanaita mangopo.
Sasa ukishafanya sio mambo ya sasa na kidijitali, ukiwa nalipa namba yako hapo ya CRDB, jioni uweze anza tena kusema bana kuna chuma ulete hapa.
Yes.
Hayo mambo hayapo.
Hakuna kwamba umeuza 500,000, una wewe sasa nimeverify umeuza 500,000, lakini baadaye unakuta 450,000.
Aha.
Unauliza ya 50, labda mko wawili unaanza kujisaja, jamaa kuna mwizi nini hapa? Si ndio eh?
Hayo mambo hamna.
Yes, lakini kingine change.
Yes. Hiyo kweli hamna kuhangaika.
Unajua mtu anakuja kununua kitu cha shilingi 2000 na kukupa shilingi 10,000, unaanza kuhangaika ufunge biashara kwa ajili ya kutafuta change. Lakini kwa kulipa katika mfumo wa malipo kama tunavyofanya sisi, mtu ana type pale hata kama ni shilingi 990 ngapi, ana type kwenye system inaingia moja kwa moja.
Yes. Anaandika 992 chap.
Ehe. Kwa hiyo utajikuta wewe huna ile stress ya kwanza kutafuta change. Si ndio? Hela zako zile zimemule ndani, kuna noti zile za bandia.
Ese mambo yamekuwa rahisi sana jamani. Ehe.
Si ndio? Kuna watu wamekuzunguka 20
Pia hizo.
Tunaoepuka
hapa.
Huwezi jua kama hiyo ni ndio au sio.
Umechanganua huko ndani, kuja kufunga baadaye mahesabu katika milioni 1 unakuta una laki humu umewekewa noti bandia.
kweli.
Umeona eh?
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye anatumia mfumo wa kwetu sisi wa malipo, ina maana hilo jambo halipo tena, kwa sababu umelipwa hela yako katika mfumo wa kielektroniki, imeingia kwenye system moja kwa moja. Umeona eh?
Na lipa namba, mtu anaweza kulipa ni mtu anayetumia simu yoyote au hata wenye ile simu ndogo ya kawaida, au ni imeanza na smartphone kwanza, au ni kwa wote?
Kama mnavyofahamu, katika mabenki yote Tanzania, sijui kama mlikuwa mnalijua hilo, CRDB ndo benki kinara kwenye uvumbuzi wa masuala ya kidigitali katika utumizi wa benki. Sijui kama mnalijua hilo.
Hilo mimi nalifahamu.
Wa kwanza pia
Wa kwanza
Sisi ndo tukaja na hiyo huo uvumbuzi huo, na wengine ndo wakaja kujikongoja nyuma.
sim banking kubwa sana hiyo.
Na katika uvumbuzi wote mnavyoona katika mabenki sasa hivi ni kwamba sisi watu wamekuja kutuiga, wako nyuma.
wakaja kuiga,
Huwa sisi ndo
Mnaanzisha na wao wanafuata
wanaiga,
Kwa hiyo utaona sasa hivi
na kufuata, lakini bado hawafikii ubora.
hawafikii. Maana mwenye idea yake ndio anajua namna ya
utaona sasa hivi
na kiukweli Alex na wenzetu Maswaiba, sim banking bwana ni moja ya bidhaa ambayo ina products za kutosha.
kuirun.
Unajua mpaka sasa hivi mteja wetu anaweza kufanya transaction hata akiwa Ulaya. Yaani una simu yako kule, una transact.
Unahamisha hela, tuma hela.
Utafanya chochote unachokihitaji, tuma hela, lipa bili, fanya nini. Yaani ni moja ya reliable app ambayo I can say haina mfano wake. Haina mfano. Wanaiga lakini wanashindwa.
Lakini bado hawafikii.
Kwa sababu mwenye idea si ndio anajua iweje au iendeleaje hiyo idea, kwamba ifanyikaje.
Ndio anajua undani ule. Kwa hiyo
So far mawakala wanasemaje kuhusu sim banking, lakini pia jinsi ambavyo wanafanya hizi huduma huko mitaani? Maana nyie mko ofisini lakini wao wako maeneo mbalimbali. Kuna changamoto gani labda wanaisema ambayo wanaipata, au kuna unafuu gani zaidi wanaopata baada ya nyie kuwa mna introduce vitu vya kidijitali zaidi?
Ukiangalia ni kwa kiasi kikubwa sana feedback ama mrejesho tunaopata huko sokoni kwa mawakala wetu wamekuwa wazuri sana kutuambia, jamani, mmekuja na hichi kitu fulani ambacho ni kizuri, lakini labda mboreshe kitu fulani, mpunguze kitu fulani, muongeze kitu fulani. Lakini kwa kifupi kabisa, wamekuwa wakitupongeza kwa kuja na vile vitu ambavyo vimekuwa vikitoa urahisi kwao.
Ya, tumekuwa tukija katika vile vitu ambavyo vya kutoa urahisi kwao.
Una urahisi.
Kuna swali bwana aliuliza, labda nilijibu ni kabla sijalisahau.
Okay.
Uliniuliza kwenye upande wa malipo sasa hivi. Wewe ukiwa unalipa namba ya CRDB, tulikuja na hiyo teknolojia kwamba ama uvumbuzi kwamba hata watu ambao wanakuja na mitandao ya simu waweze kulipa pale mtandao wowote ule. Na ile barcode utaikuta pale, unaweza ukaskani ukiwa na mtandao wowote, au ile namba pale ukaingia kwenye ile USSD ya mtandao wako wa simu ukaweza kulipa CRDB. Kwa hiyo sisi mabenki yote yanaweza kama una akaunti ya benki nyingine unaweza ukalipia, au kama una mtandao wa simu unaweza pia ukaweza kulipia. Na hizo ndo mojawapo hizo feedback ambazo naweza ngasema kwamba wateja wetu wamekuwa wakitupongeza kwa maana ya kuwapelekea urahisi katika huduma ambazo wanazozifanya wao. Yeah.
Okay, tuko live kutokea Sabasaba na tuko kwenye jengo la CRDB Bank. Hii sio banda. Hii ni ofisi kabisa. Hii sio banda, ni nyumba hii.
Hii ni tawi kamili kabisa ambalo linafanya kazi, liko full operation. Mteja wetu Swaiba anachokihitaji anapata. Pesa zipo za kutosha, huduma zipo za kutosha. Desk la inquiry pale ukija kuuliza jambo unaelekezwa. Unaona, ukienda pale bima utaikuta, uwakala utaukuta pale. Tulisahau bwana, kuna dirisha lingine linaitwa Albaraka Banking pale. Tuna dirisha la Islamic. Kwa hiyo lakini hapa pia tuweke vizuri Watanzania waelewe. Hatumaanishi kwamba wewe ukiwa Muislamu ndio utumie Albaraka Banking peke yake.
Hapana.
Mtu yeyote ili mradi anafuata yale masharti, basi anaweza akawa swaiba kwa upande wa Albaraka Banking.
Masharti.
Kwa pia tunawakaribisha.
Aha.
Tunawakaribisha sana sana waje, na dirisha liko kila unakokwenda tawi lolote. Tunasema tuna network karibu zaidi ya matawi 260 kwa sasa hivi, na mengine tunaenda kuyaongezeka. Kwa hiyo utakuta pia Albaraka Banking imetusa pale.
Iko pale.
Lakini haitoshi, tuna Imbeju bwana.
Ndio.
Imbeju, Imbeju ni neno la Kibantu linatokea maeneo ya kusini kule, Highland kule, nyanda za juu.
Imbeju. Naisikia sana.
Kwa hiyo Imbeju maana yake ni mbegu. Ukiota inaota, inapevuka,
Imbeju. Kumbe neno la kidogo tu imbeju.
Imbeju. Sasa ile Imbeju bwana, tumebuni, tushukuru viongozi wetu wa benki kupitia CRDB Bank Foundation, dada yetu Dada Turi, MD wetu yule, alikuja na hiyo proposal na akaileta benki ikakubalika.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa sasa hivi tunaangalia youth, vijana.
Ya Imbeju. Ndio.
Hii ndo Bongo FM Sasa vijana
Ya vijana, redio namba 1 ya vijana Tanzania, Bongo FM.
Imbeju na wahusu yani, Imbeju na Watanzania wote, youth, vijana na vijana na kina mama. Kwa kule pia tunaenda kuwapa wigo mpana wa financial literacy.
Ndio.
Tunawafundisha, tunawafungulia akaunti, tunawapa mitaji.
Ndio.
Kaka, ukija na ubunifu wako, mtaji unapata kaka.
Kweli.
Serious, unapata mtaji yani
Kumbe tukikaa chini na Irene tukabuni wazo.
Imeisha. Sasa.
tengeneza ubunifu fulani. Alafu kuna wataalamu tunao kwenye kitengo, watakaa, watautathmini, na pesa tunazo.
Kabisa.
Tumekuwa accredited pesa nyingi kwa ajili ya kutoa mitaji. Unajua pia tunakwenda na kauli mbiu ya mama yetu Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, ameleta mambo mengi sana na anataka kuona tunakuaje kuanzia huku chini, yani uswaiba ule unakwenda kwendaje mpaka kufika juu.
Suluhu Hassan, Kabisa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo sasa tunakuwa na sisi tuna play ile role kwamba tunawakuzaje hao wa Tanzania ambao asilimia yao ni kubwa sana. Kwa hiyo Imbeju inaingia kule, inaondoa ile financial literacy. Kwanza tunawafundisha, tunawakusanya. Nafikiri tutakapokusanya darasa moja tuje tuwaite na nyinyi. Lakini mama na vijana tunawapa shule kuhusiana na utunzaji wa pesa zao, kutengeneza miradi, kufanya biashara ndogo ndogo, watakuwaje mpaka kuwa kwenye level ya juu.
Kabisa.
Wakishapevuka wale tukaona wako vizuri, wanakwenda kupewa mitaji yao. Wengine tunawafungulia akaunti, wanaendelea kutunza pesa zao.
Okay.
Kwa unakuta sasa tumefikia hatua ya kupata wateja wengi sana.
Wow.
Kwa unaweza ukaona hii ni benki bunifu.
Sana.
Inaongeza tu.
Sana.
Ukija huku Imbeju, dirisha Dar es Salaam
Yaani kuja huku
Nime hapo
Kindo, unamkuta bwana agency banking huku mwakala, ukienda huku insurance. Sasa mnataka nini Watanzania?
alafu manager, tuna bahati sana leo tupo na wewe na issue ya Imbeju hii bana.
Naam. Naam.
Mimi nimekuwa naisikia sikia tu huko. Kwa nini tusiilete hapa kwa vijana hii?
kwa juu juu.
Sababu hii program yani redioni, sababu kuna program ambayo naisikia ambayo inaendelea ya Imbeju.
Iko kwa vijana. Iko kwa vijana. Tutafanya.
Kwa nini sasa tusiilete Bongo FM hapa ikaanza kwenda?
Tutalifanya. Tutalifanya kabisa, yani kwenye wakati haijawa bongo, mliko mnahitaji hivi.
Basi tunashukuru.
Hiyo tuitaki.
Hata kama haijawa Bongo FM, mbona tulikuja?
Ilikuwa inafanyika Imbeju. Irudi.
Tulikuja studio pale.
Lakini sasa hivi tumekuwa vijana.
Sasa kwa sababu mlikuwa vijana, tutakuja.
Imbeju.
Tutakuja,
Basi jamani, jambo la kupigia makofi.
Sasa hivi tumekuwa vijana zaidi.
Imbeju tena ikija.
Tutakuja serious.
Hii jambo.
Tutakuja ili tuweze kuiaddress na nyinyi muijue, lakini pia na Watanzania wapate wigo mpana.
Kwa
Wow.
Kwa kweli ndipo ambapo leo kijana asiseme labda serikali imsaidii, asiseme nini, benki zipo.
kuifahamu.
Sisi benki namba 1 Tanzania inayemjali huyu Mtanzania imeleta na hiyo proposition ambayo ni nzuri mno. Leo kijana akiwa mtaani pale anafungua akaunti, anaweza kuanza shughuli zake. Usijali eti kwa sababu unauza vitumbua basi biashara ndogo. Imbeju itakupa program vizuri, itafanya hiyo financial literacy, itakuelekeza vizuri, itakuwa kwenye mambo ya budget.
Yo.
Unajua nikiuza vitumbua vingapi nitapata kiasi gani na nitasave kiasi gani.
Kiasi gani?
Kama ni kumsomesha mtoto au kufanya nini nitafanyaje? Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kina proposition kubwa sana. Na sasa hivi kwa vijana ndio hivi inatiki kweli kweli. Kwa hiyo tutakuja tena.
Aha, sawa. Na moja kitu ambacho nimeona CRDB inafanya, haijaamua kubaki nyuma kwenye sekta ya michezo.
Tutakuja tena. Naam.
Yaani sekta ya michezo kule ni moto mambo.
Tena nilisahau
Umeona? Nimeona.
hapa nje hapa. Tunataka kuwaletea kombe lile la CRDB Federation Cup.
Linakuja hapa.
Tumemaliza msimu. Si mliliona?
Tuliona.
Wale wa kijana walichukua.
Tuliona. So umekuja penyewe hapo. Sasa hapo ndio kwenye kombe hapo.
Sasa ile kombe lile linakuja hapa ili vijana walibusu, wapige picha. Hivi limeshakuja? Linakuja wakati wote. Na tumeweka meza hapa, ungekuwa tunakwenda
Ase, tena kwa sasa hii
Inabidi tuanze sisi vijana sasa.
ngoja hii tuiaddress vizuri.
Watu wajue.
Vijana watusikilize vizuri kwamba
Na watu wakipita kwenye banda wajue kuna kitu
Kabisa.
bana kwenye
Wajue kuna no,
kizuri.
banda la sasa
tumeandaa kabisa nafasi hapo nje, litakaa kabisa, litalindwa.
nimeona nikawa najiuliza
Ukitaka kupiga nalo picha, ukitaka kulibeba wewe mwenyewe. Na hapo tunaashiria kwamba
wasije wale wengine sasa wakaiba. Wale wengine wanaweza akaja nalo
ulinzi uko mkubwa, ulinzi uko kufa mtu.
Sasa hivi ana hasira sana.
wana hasira, mambo maumivu ni mawili.
Ulinzi uko kufa mtu. Lakini pia msimu unaokuja tunataka twende pia huko.
Ndio.
Alafu kingine kizuri, wewe ni mwanamichezo, uwe ni Yanga, uwe ni Simba, yani mdao, sisi tunakufungulia account na tunakupa kadi.
Wow. Ndio. Kabisa. Uwe Simba, uwe Mtibwa.
Sasa hivi tumeanza proposition hizi ya timu mbili kubwa Tanzania, yeah.
Kadi ya wanachama.
Ni wanachama na pia unaitumia kufanya miamala yako mengine.
Aha.
Una kadi yako kabisa imeandikwa Young Sports nini, ya Young Sports,
Club.
Club.
Young Sports imeandikwa Young Sports Club au Simba Sports Club. Unaamua kama wewe ni wa kijani basi unaprintiwa kadi yako kabisa moja ya kijani.
Ya kijani.
Kwa hiyo hapo ni swaiba yeyote, uwe ni mwanachama, ni mshabiki, lakini pia rangi ile nyingine nyekundu ile ni nyekundu sijui vizuri.
Kumbe kweli swaiba hii jamani. Ni nyekundu.
Sasa ile rangi nyingine naye unakuja pia unaprintiwa.
Nyama.
Kwa hiyo tumeanza na hizi timu mbili. Kwa hiyo mteja akija hapa tunatoa hizo kadi. Na hivi mnaweza mkaleta sample wazione wa Tanzania kama wanazo hapa za kuprint mbili, ile ya kijani na rangi nyingine.
Tukiipata kwa vizuri.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mzioni kabisa inawezekana tukafanya na tunafanya hapa hapa Sabasaba na kwenye matawi yetu yote.
Mnaandaliwa kadi.
Yeah.
Na mpaka hapo tuna kila sababu ya kukubali kwamba ni kweli nyie ni benki ambayo mmedhamiria na ni wajanja, kila namna ya technology
Hii ni benki kubwa.
Kila engo wamekaba.
mnatumia. Ikiwa kwenye michezo tupo, ikiwa kwenye nini tupo,
Shambani tuna wewe, kwenye biashara tupo wote,
Shambani tupo.
kila
Hata kwenye uvuvi bwana.
unataka ndege, kwenye uvuvi tuna wewe.
Tunakwenda. Unajua ni pale ambapo mapana ya benki kupanuka ni mawazo ya wateja wetu.
Ndio. Kabisa.
Wanapotuletea mawazo, inaweza ikawa ni konsani, yanaweza ikawa ni mawazo, sisi tunayachakata.
Yes.
Tukishachakata tunawapa majibu au huo majibu hamna, tunawapa majawabu wa Tanzania.
Aha.
Kwa hiyo yale majawabu sasa ndio maana unakuta tunakuwa tuko kote, na ndio tunasema hii ni benki bunifu na ni benki namba 1.
Kweli kabisa hilo halina ubishi. Na manager, mimi asubuhi nilikuwa na watania wapinzani wangu kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga na inajulikana.
Yes. Ndio.
Sasa nikawa najaribu kijani kabisa.
Kumbe wewe ni kijani. Kijana mwenzetu.
Sasa nikawa najaribu kuwatania, nikawaambia kwamba game changer wa mpira tayari ametambulishwa ni kijani na njano. Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka bana, ambaye sasa hivi
Si unaziona kadi hapo? Unajua hatuongelei mate, yani uhalisia hupo.
mnyama.
Tuanze na hii.
Hiyo lazima iwe namba 1.
Tunaiona hii. Kwa hii kadi anapewa Mtanzania yeyote ambaye anapenda rangi hii.
Yes. Hii chama sasa hii tena inabidi chama atengenezewe yapelekewe.
Alafu akipewa kadi kama hii, yeye sasa anabakia kuwa ni mwanachama wetu kama Swaiba,
Ndio. Kama Swaiba
Swahili.
lakini pia anaweza pia kama mwanachama kule kwenye kijani akawa yeye ndio member card pia.
wa Yanga. Aise, nzuri sana.
Yakishailipia unakuwa member card, at the same time unaendelea kuitumia kwenye miamala yetu kama kawaida.
Na ni visa.
Lakini na hii nyingine, hii ina mnyama.
Na mnyama.
Na hii nyingine mnaiona.
Nyama.
Kwa hiyo
Sasa wanaiona kwanza. Sasa hivi hawaoni vizuri.
sisi wanaiona, waione, wanaiona.
Wanaona bwana, wanaona.
Kwa hiyo mnaweza mkaona kweli benki inafanya kazi yake sahihi. Kwa hiyo bado hizi kadi zote mbili, ukija wewe unasema bwana mimi nataka kuwa mwanachama wa Yanga, tutakuprintia kadi yako.
Kabisa kabisa.
Na ukisha print haishi kwa kadi tu peke yake, utaitumia kwenye miamara, utaswap, utalipia vitu kwenye online kama ambavyo unaona kadi nyingine inatumika.
Yes. I say, yani
Kwa hiyo hivi nilikuwa nasema tuseme tu kwa ushabiki, lakini kiuhalisia mnaviona hivi hapa.
Hiyo pia kali sana.
au ubunifu nyinyi ndio wa kwanza kufanya Tanzania.
Benki bunifu.
Ndio hiyo ya kidijitali.
Na wanasema ni benki bunifu,
Kabisa. Bunifu CRDB
Nifu.
alafu benki namba 1
Bank.
Namba 1
na inayomsikiliza mteja.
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 Unaweza kuona kwa
Uzuri sio kwa kuongea, ni kwa vitendo
Kwa vitendo vinaonekana.
vitendo, kwa vitendo.
na vitu vinaonekana.
Yaani tungekuwa na nafasi mngeenda mkaangalia ambapo tutaweka kombe yani. Nafikiri tunaingia kesho asubuhi.
Kombe likija hapo inabidi
Likija kesho tutapiga nalo picha.
Yaani
Tutakuwa hapa.
tuwepo.
tunaruhusu watu wote wapige picha nalo ili mradi usiondoke nalo.
Sababu sisi tushakuwa maswaiba sasa hivi, Bongo FM kupitia Flyover na CRDB tumekuwa maswaiba.
Yes. Kwa karibuni sana, kwa kweli tunafarijika mno. Tunafarijika kweli, wa Tanzania waione hii ndio benki yao namba 1. Tuko kila kona.
Kabisa nimeona.
Kila kona. Na tunaendelea kupokea pia maoni yenu, yaleteni tuyachakate kwa sababu benki bunifu. Ili tuendelee
Yeah.
Kabisa kabisa.
kutoa bidhaa zaidi kwa wananchi ambao vipo vingi.
Zilizo nzuri. Nafikiri vijana leo tumepata ujumbe mkubwa sana ya kwamba tunayo benki bunifu, lakini benki ambayo iko kisasa zaidi.
Nikupe ipi wakati tunaongea na wewe unaishika shika?
Mimi ni hii, lakini acha tu nishike Simba watasema sasa kama wote wenyewe Yanga itakuwaje?
Unataka hii?
Okay, kwa nishike hivi. Unaona? Hapa mkononi ninazo kadi, natamani niwaelezee na muone vizuri.
Hizo.
Watu wa YouTube mtakuwa mnaona live kupitia Bongo TZFM, mtakuwa mnaweza kuona hapa kuna kadi mbili. Hii ni kadi ya CRDB lakini tayari ina mnyama.
Watu wa unyamani.
Wa mnyama sasa watu wa Simba. Lakini hii ni kadi ya Yanga, lakini pia ni kadi ya CRDB. Kwa hiyo utakuwa unafanya miamala yako lakini ukiwa unaona lebo ya Yanga.
Yes.
Hii nikimpa mama wangu atafurahi sana hii.
Mako shabiki.
Atasema okay, hapa safi.
Inabidi msurprise sasa. Yeye akiwa juu kimya kimya
Hamna shida.
Na
Namfungulia.
unamfungulia.
surprise anaipata tu.
Ajue